Hayo nimepumzika hivi.
Ah,
Mwili unakataa.
sawa. Sasa
Hapa inabidi sasa nianze ratiba ya kupiga push up. Si unaona na mimi suni inakuwa kama wewe. Ah, nile push up tumbo linakuwa hivi. Kweli kabisa. Nianze push up. Eh.
kula bure ndo kulivyo,
Naambie mjomba.
kula bure ndo kulivyo. Sasa ukiingia ndani kwako pale, nimeacha kama shilingi 23,000.
23,000.
Ehe, ah, yule pale nimefikiria nimeona
Gesi imeisha. Afadhali maana bana nayo. Eh.
ni angalau nikupe mtaji sasa, ili na wewe uweze kupambana.
Na. Ah, mtaji yani kama biashara.
Yani pale wewe baadaye ukishatulia ukimaliza
Sasa ngoja kwanza mjomba. 23,000. 23,000 huo mtaji gani? Kuna mtaji wa 23,000?
pale, ndo maana umeona jana nimemleta fundi freezer, ndo maana unaona freezer, friji vimetengenezwa vizuri, na maana kila sehemu ufanye kazi kwa ufasaha
Eh. Na. Na. Yaani liwe linagandisha.
na kwenye friji pia kupata. Kwa hiyo sasa wewe inachotakiwa ile 3,000 uitumie kama nauli balance au change. Wewe chukua vifuko vile vote vya 20,000,
Vifuko vya 20,000.
vile vya kufungia maji yale ya kandoo,
Yale maji ya kunyonya hivi watu wananyonya.
mia mia unauza, mia mia unauza, mia mia unauza, wewe uza mia mia tu. Kwa hiyo utachukua vile vifuko vya shilingi 20,000, ile 3,000 utakuwa unatembea naye kama chenji kwa mwanzo, umenielewa bwana? Ehe, au nauli pale utakapona, ili ujue mtaji wako unadhalisha shilingi ngapi baada ya kutoa ile 20,000. Maji sasa utakuwa unachota humo humo ndani bure, miezi mitatu yote maji nitakuwa nalipa mimi ndoo za maji. Kwa hiyo wewe, ili mradi ujipange tu, ili ujue namna gani ya kudadavua mfumo wa maisha laini yako, ujue jinsi ya kuishi.
Ah. Mimi hata sijakuelewa ujue mjomba, yani da wanasema eti habari za mifuko. Uko umenichanganya. Ah, umenichanganya na hapa nilipo njaa inaniuma.
Tena wewe nisikilize, nisikilize basi. Wewe kwanza ile maji hayatokusumbua kwa sababu wewe ukitoka hapa uende mbali. Umeona mitaa, mfano unaenda pale kanisani pale juu pale kwenye viwanja vya mpira, alafu jua la pale uwali wake wa kuchoma, ila wale kwa sababu watu pale wanacheza mpira wanafanyaje, maanake pale unakuwa una uwezo ukienda na ndoo hizi ndogo mbili au kubwa na nusu, yaani ndoo kubwa moja na ndogo ambayo imejaa mifuko yako pale, una uhakika wa kuuza kila siku pale uwanjani, kanisani na uwanjani.
Kanisani.
Mfano siku kama unatoka sasa asubuhi, wewe asubuhi moja kwa moja pitia kwa kwanza pale kwenye shule ya wale watoto wanasali pale, umenielewa? Unauza pale maji yako pale, jua likichanganya na wale watoto wanakuwa wanarudi makwao, wewe usirudi nyumbani. Sababu pale unatoka nane tisa, pale unatoka mdogo mdogo, unapita njia hii ya shule ya watu wenye mahitaji, umenielewa? Ukipita shule ile pale, muda huo ndo unakuta watu wanatoka, maanake pale naye pia utauza maji yako. Ukitoka pale sasa hadi saa 10 unakuwa upo zako ground. Kwa hiyo utakuwa mfanyabiashara ambaye una kipato kizuri kabisa na kila jambo lako utalifanya safi.
Yaani kumbe unamaanisha mimi ndo nifanye mambo yote haya? Mi siwezi bwana mjomba. Mjomba yani kazi kama hizo kwa kweli kwa mimi nilivyo hapana. Yaani mimi nitembeze tena mifuko, nitulie nayo eti sijui napeleka shule, sijui wapi. Ah, mimi sijazoea mambo kama hayo.
Ah, okay.
Yaani kweli tena serious sijazoea.
Sawa.
Alafu mimi sasa hivi sinataka nijibrandi.
Ah,
Njaa hii.
pole kwa njaa. Sasa mimi nikwambie kitu,
Na njaa.
Wewe tutaangalia kazi nyingine kama tutapata sawa.
Haya, sasa nikwambie kitu.
Mm.
Kuanzia hapa tunapozungumza mimi na wewe.
Mm.
Sababu nilikuwa nataka uende ukafanye maisha, ujifundishe maisha na maisha yako. Kumbe wewe unajibrand.
Nataka nianze kujibrandi.
Sasa hapa jioni, jioni
Mm. Naam.
chakula unanunua.
Hapa nyumbani?
Unalipa hela. Kama hutaki kale kwa mama ntilie. Kesho asubuhi
Eh.
unalipa chai.
Chai nao nalipia mjomba?
Kwani hapa vinakuja bure?
Sasa mimi si ndugu yako kabisa mimi.
Mimi ndugu yangu nani ananiletea?
Ah, bwana hivyo mbona unakuwa kama
Mimi ndugu yangu nani ananiletea? Na mimi nanunua.
wewe kabisa ni mimi yani.
Chai unanunua, vitafunio unanunua. Hakuna kuchekeana. Sio sabenga si yeye.
Ah. Sasa kwa nini iwe hivyo?
Chai unanunua. Eh?
Kwa nini iwe hivyo?
Mimi pia nanunua. Kwa hiyo na wewe ununue.
Basi mimi nitakula ugali mchana.
Yaani chochote utakachokula humu. Maji kikombe 50.
Hadi maji ya kunywa?
Kikombe 50.
Ah.
Ukiona umeshindwa kulipia basi nzokoe kunogie ukae.
Ah, hivyo bwana unakuwa unazingua hiyo.
Yaani ndo nakupa hilo, nakwambia mimi si nilikupa mtaji ili ukusaidie katika maisha yako, naleta undendezwe. Ndo nimekwambia sasa. Umenielewa? Ukishindwa hivyo nzokoe kunogile ukae.
Ndo nini?
Nyumbani ndo kunapokufaa kukaa swala. Kwa hiyo ukiona hilo uweze mdogo mdogo.
Sasa ndo niuze maji kweli mimi nikaa niuze maji ama wewe fikiria tu. Mimi jinsi watu wanavyonichukulia hapa mtaani.
Mimi nimekuachia wewe.
Mm?
Nani umesema unajibrand?
Yaani mimi jinsi wanavyonichukulia watu kusema nini nini eti nianze kutembeza vifuko na nini?
Ah, okay. Kukaa tu hapa nje kwenye kibaraza, kukaa hapa kibaraza 300.
Mm? Eh. Ah, sasa mjomba bwana kila kitu nataka.
Kukaa kwenye kibaraza kama hivi hapa, ukitoka ndani, yani unatakiwa utoke uondoke huko, ukizunguka, ukija ndani kila unachogusa unalipia. Ukikaa sitting room jero,
Kuangalia TV. Ha?